Kuna kipindi ulikuwa umekaa kimya kwa kiasi fulani, hatujajua situation. Je, situation inahusisha tukio la wewe kuchoma gari na ile tukio ilikuwaje na mpaka ukaichoma? Why? Watu wengine wamelaumu watu bana, tunateseka, hamna hela, watu wanakosa chakula, imekuwaje wewe umechoma gari? Give us, embu tuelezee kidogo kwa mtu ambaye labda ana comment tu bila kujua kwa nini ilitokea and inamaanisha nini.
Mmoja kati ya lawama ambazo nilikutana nazo, na hizi nilikutana nazo kwa watu wa familia yangu, watu wa karibu kabisa, naambia hilo gari si bora ungenipata mimi. Ya, ni huzuni kwamba hata mzazi wangu ana gari. Ana gari.
Okay.
Na naangalia sasa hivi ndoto za vijana wengi wanataka kumiliki gari. Kila mtu anataka kumiliki gari.
Ndio, kuna watu ile ni dream car.
Ya, kila mtu anataka kumiliki gari, lakini moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua ni kwamba mimi binafsi na kituo cha kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa na kukua katika mazingira ya uyatima. Sikuwa na baba.
Okay.
Sikuwa umenielewa.
Pole sana.
Nimekuwa kwenye hayo mazingira na nimesomeshwa na watu kwa msaada na misaada ya watu. Siwezi kuhesabia, ni wengi yani. Wengi wengi, kuanzia soksi, viatu, ndala, chakula nyumbani. Ilikuwa ni misaada ya watu kwa kipindi chote. Sasa hivi nina kituo cha kusaidia watoto ambao hakuna mzungu anaingiza fedha. Tunatoa pesa zetu mfukoni, tunanunua vitu, tunawapelekea madaftari, tunawapeleka shule na wanasoma. Vitu vyote hivyo nilivifikiri na nilivitafakari. Sasa yaliyo mambo ambayo mtu hayajui, acha tu kuongea. Vitu usivyovijua wewe viache tu. So yeah, sipendi kuzungumzia sana hiyo story kwa sababu ni kama unainua watu, yani like tuanze upya na nini na nini, lakini tu acha kuongelea vitu usivyovijua. Kama hujui kitu, ukijui tu. Okay? Yeah, kama mtu akijui, akijui tu. Kuna watu wengine waliinuka hapo wakasema, oh, umechanganyikiwa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Wewe uliyesema hivyo, Mungu akubariki. Amen.
Kabla hujachoma ile gari kulikuwa kuna story kwamba bwana, kabla ya kuchoma gari kulikuwa kuna story kwamba bwana kuanzia apewe gari na ule mtumishi nyota yake imefifia.
Unarudi tena huko tena kwenye kuchoma. Yeah. Yeah.
Uliona any changes kuanzia ulivyopewa ile zawadi ya gari? Kulikuwa kuna changes sawa na watu wanavyozungumzia? Wewe binafsi uliona kwamba kuna badiliko, labda nimeshuka au kuna namna sipo sawa maybe?
Mi niliamua kukaa kimya kwa kipindi cha miaka 4 mwenyewe. Nilikuwa natafutwa interviews kila siku, njoo interview. Nilikuwa siendi mwenyewe.
Kwa hiyo haihusishi gari.
Sasa inahusisha vipi? Mtu alikuwa hivyo mwenyewe. Ni mfano kama juzi hapa, tuongelee tu juzi. Nimetoa album. Sawa. Sijafanya promo popote. In fact hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram sikuposti kwamba nimetoa nyimbo. Sikuposti wala sikufanya chochote. Lakini kila mtu anaweza kusema sababu zake. Mtu anaweza kuongea chochote kile. Si umenielewa? So mi ni aina ile ya watu ambao naheshimu maoni ya watu kwa sababu najua kazi yangu mimi ni kusemwa. Yaani tuko hapa ili tusemwe kwa sababu tuko hapa ili tusemwe. Yaani ndio kazi yetu kwa sababu hutaki kusemwa we kafe. Ila kama unataka kuwa hai asemwa. Sema tunatofautiana tu group la watu wanaokusema. Kuna mtu anasemwa na shangazi zake, kuna mtu anasemwa na ndugu zake, kuna mtu anasemwa mtaani kwao, kuna mtu anasemwa kwenye wilaya, kuna mtu anasemwa kitarafa, kuna mtu anasema kitaifa, kuna mtu anasema kimataifa. Tunatofautiana hivyo, ila kusemwa ni kule kule. Umeona, ni kule kule na kujisikia ni kule kule. Kwa sababu hata sisi sio kwamba eti muda wote nasoma comment zote za mtandaoni. In fact sisomagi comment za mtandaoni. Lakini watu wako wa karibu ndio wanaokufikishia taarifa. So maumivu ya hao na yule ambaye anasemwa na mtu mmoja, wote tunaumia sawa. Kwa hiyo tunaosema jamani, poleni, tuendelee kuvumilia. Ndio maisha.
Maisha binafsi ya GODLUCK GOZBERT, umeoa?
Sijaoa.
Kuna swali hili unatakiwa unijibu katika pande mbili.
Yeah. Yeah.
Uniambie kitu ambacho hautakaa ukisahau, ambacho kilikuwa kibaya ama kilikuwa kama jaribu kwako. Lakini kitu kingine kizuri sana ambacho Mungu aliwahi kufanya kwa maisha yako ukasema nimemwona Mungu, kikubwa kuliko ambavyo, yani kikubwa kwa maana ya kwamba hukisahau.
Ambacho Mungu amefanya na siwezi kukisahau, aliponisamehe dhambi zangu, aliponisamehe madhaifu yangu, makosa yangu, every mistakes that I made, Hiyo ni kitu siwezi kukisahau. Kitu kibaya ambacho kimefanywa kwenye maisha yangu na sitawahi kukisahau, hakitawahi kutokea. Yaani wewe hata fanya kibaya saa hii nakisahau. Huwezi kufanya kitu kibaya nikae nakikumbuka, nakipeleka wapi? Sina pa kupeleka. In fact, sina plani ya kukutana na shetani mimi kwenye future.
Jaribu maybe kwamba uliwahi kupitia kitu fulani.
Yaani hata lije jaribu gani, sitaki kulikumbuka wala sina muda wa kulikumbuka. Na yameshapita. Maandiko yanasema hivi, ah, Jesus. Asa msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya nyuma. Hasa mimi ni nani nikae kukumbuka vitu ambavyo vinauma, vinaumiza? No, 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 no. Kikija kimeuma, kimeenda. Ni kama sindano. Unakumbuka fimbo za mwalimu wa hesabu? Hasa ukisema uzikumbuke zinakusaidia nini?
Kumkumbusha kwamba nimefika mbali.
Sasa usipofika mbali huna haja ya kumkumbusha.
Okay.
Yes, huna haja ya kumkumbusha. Alafu hata ukimkumbusha kama kafa, kaa tu, zile fimbo zinauma sana, sitazisahau. Unazipeleka wapi? Hamna mahali. Sina kitu kwa kweli, hakuna kitu kibaya ambacho siwezi kukisahau. Kibaya. Mimi ni mtu nakumbuka vitu vizuri sana. Mtu akinifanyia uzuri, namkumbuka sana. Mtu akinifanyia ubaya, simkumbuki yeye wala hicho alichokifanya.
Okay.
Yeah.
Wewe ni kijana na vijana wengi wanapitia mambo mengi, hasa hasa ambao hawamjui Mungu ama hawaamini katika Yesu, katika Mungu, ambao hawamjui Mungu yani actually. What do you have to tell them? Unawaambia nini vijana ambao hawamjui Mungu, lakini pia wanaomjua Mungu lakini wanapitia mambo mengi na hawajui wanatoboaje?
Sasa hapo makundi mawili hayo. Kijana ambaye haumjui Mungu na unapitia mambo magumu, mjue Mungu. Sawa? Kijana ambaye unamjua Mungu na unapitia mambo mengi magumu, that is our life. Hayo ndio maisha yetu. Yaani kupitia mambo magumu. Maandiko yanasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yaani ni uhakika, kupitia mambo magumu ni uhakika. Usibaki kwenye hayo mambo magumu, songa mbele. Yes, jua mambo magumu yote, pitia unavyopitia, ila usibaki, usigaegae kwenye matope ya jana. Inuka, oga, songa mbele. That's it.
Asante sana.
God bless you.